Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Ahidi mambo matatu. Moja, nitaendelea kuhamasisha umoja nchi nzima, na la pili kuhamasisha uanzishaji wa matawi, sababu uhai wa klabu ni matawi. Na ninaanza wiki hii kutembelea wilaya ya Bagamoyo, na nimeshaongea na viongozi wa Yanga Bagamoyo hapa kwamba nahitaji kuona matawi wilaya yote ya Bagamoyo kwenye vijiji vyote vikubwa. Tumekubaliana na wale viongozi kwamba nitaanzia kwao weekend ijayo. Nitaanzia Pazinga na kwenda kule mbele mpaka Lugoba. Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo itaifanya nchi nzima kadiri unavyokwenda. Kila pili ni masuala ya kuimarisha umoja. Na la tatu ni masuala haya ambayo nimesema nina kazi ya walimu nimefanya miaka 42. Kwa hiyo hiyo sitaiacha, nitasaidia klabu kwenye ngazi ya ushauri. Ziwe timu za vijana, timu ya wanawake na timu ya wakubwa.
Na pengine umesema pia na msimu huu umelifanya hilo la kushauri benchi la ufundi ukishirikiana na mwalimu Zahera. Mmefanikiwa kwa kiasi gani kwenye hilo, lakini pia unaiona wapi Young Africans ambayo pengine na wewe sasa utajikita zaidi kwenye hilo swala?
Mafanikio nadhani majibu unayo. Performance ya timu na mafanikio ya timu ya mwaka huu umeona matokeo yake. Lakini la pili, nilishiriki pia kwenye usajili huu wa mpya sasa. Tulikaa na mwalimu Nabi miezi miwili iliyopita na kuainisha nafasi ambazo zinahitaji watu na nani anawahitaji. Nadhani sasa kazi inakamilika. Kwa hiyo bado nitakuwa ni msaada kwenye masuala ya ufundi.
Asante.
Asante.
Katika vipaumbele vitano ambavyo uliviainisha wakati unaingia madarakani, kwa kiasi kikubwa vimetekelezeka, lakini la uwanja umeliacha likiwa tayari limeshaanza. Ni unajivunia kiasi gani uongozi wako kwa miaka yote mitatu?
Mimi niseme ukiangalia Yanga tuliyoichukua wakati ule na hadi tulipoifikisha leo, kwa zile ahadi zangu tano tumefikisha nafikiri kwa 80% kwenye kila jambo. Kwa hiyo na kama pengine tungemaliza, mimi unajua nimeondoka mwaka mmoja kabla ya muda wangu. Kwa hiyo kama pengine nimekaa mpaka mwaka kesho mwezi wa 6 au wa 7, na imani mengine kwa ameshafanyika kwa 100%. Lakini kwa sababu nimeondoka madarakani mwaka mmoja kabla, kupisha mabadiliko, kupisha katiba mpya, na imani kwamba watu wangu na kamati yangu tumefanya kazi kubwa kwenye klabu hii.
Hongera sana, nakutakia kila la heri.
Asante sana. Nashukuru.